Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 52. Tuliona vipi katika darsi iliyopita, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanza kuatia adabu zile qabail zilikuwa katika Ghazwat al-Ahzab, Ghazwat al-Khandaq. Katika Shawwal wa mwaka 7 min al-Hijra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam kampeleka Sayyidina Bashir ibn Saad, yule aliumia katika mwezi wa Shaaban kwa Bani Murra, lakini safari hii kawapeleka na wanaume 300 atawape adabu Bani Murra, wale waliuawa rafiki zake na wakawaumiza. Fakaenda radhiallahu an yeye na rafiki zake. Subhanallah, ikafika jeshi katika kabaili ya Bani Murra na wao walikuwa katika wanaghafilika. Sayyidina Bashir akawaua na akachukua maghanaim, ngamia na mbuzi na mali, na akarudi na Bani Murra wakapatikana sasa hivi. Lakini hii ilitokea mkubwa wao Al-Harith ibn Auf, mkubwa wa Bani Murra, alikuwa alikataa kabla kupatana na Mayahud kama mnakumbuka, na pia alikuwa kakataa, akaenda akamwambia Uyaina bin Hisn usipatane na Wayahudi. Na pia yeye kabila yake hawa waliua wale watu 30 katika Waislamu. Akakaa nafikiria, akasema hii Islamu khalas, kila mtu sasa anaijua na kishaanza kusambaa. Kwa hiyo huyu Muhammad kawashinda makabail na akawashinda Wayahudi na kapatana na Quraish, na pia juu yake yuko anawatia adabu wale makabail walipatana juu yake. Na kabla ya miezi miwili sisi tuliua watu 30 katika rafiki zake, na sasa kaja akalipiza kisasi. Akafikiria huyu Mwarabu Alqaid Alazim, huyu leader, akasema bora niingie katika Islam. Akaenda kwa rafiki yake Uyaina bin Hisn, yule mjinga anasikilizika, yule mkubwa wa Ghatafan, kabila Ghatafan. Akaenda akamwambia kama Uyaina, bora wao, kwa sababu Al-Harith alikuwa kidogo ana hikma na ana akili, na Uyaina alikuwa anamsikiliza kwa sababu wao jirani, kabila zao ziko jirani. Fakamwambia Uyaina, wewe tizama, Muhammad amri yake ishaanza kusambaa na kila mtu sasa anamuogopa na watu wanaingia katika Islam. Kwa hiyo mimi na wewe bora tuslimu na tuwe na yeye na tupate kila kitu anakipata, kushinda sisi yeye ndo atushinde kisha achukue yani mali zetu na vitu vyetu. Akamkalia Uyaina, anamwambia mpaka Uyaina akakubali. Alan mkubwa wa Bani Murra na mkubwa wa Ghatafan, wote wawili wanataka kuslimu na wanataka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Madina al-Munawwara. Hii kitu kikubwa sana. Wakislimu hawa wawili, makabila kubwa katika makabaili ya Waarabu, itakuwa kitu kikubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakapatana, wakaenda. Sasa njiani, subhanallah, na wao wanaenda Madina al-Munawwara, wakakutana na mmoja katika wakubwa wa Arabu anaitwa Farwa ibn Hubaira. Huyu Farwa ibn Hubaira alikuwa anaenda al-Umra, na al-Umra iko kutoka jahilia. Alikuwa anaenda anataka umra Makka al-Mukarrama. Akakutana na Al-Harith ibn Auf mkubwa wa Bani Murra na Uyaina ibn Hisn mkubwa wa Ghatafan. Akamwambia, vipi mnaenda wapi? Wakamwambia, si tunataka, tuna nia ya kuslimu, tunaenda Al-Madina al-Munawwara. Akamwambia, msislimu, subirieni kidogo, mimi naenda al-Umra nione Makka wana nia ya gani, kisha nikijua Makka nia yake kama wampigane na Muhammad na kuna vita, bora msislimu sasa hivi, muwe kama Quraish, ikishinda mtakuwa na Quraish, na kama Muhammad akishinda baadaye mtaslimu, mtakuwa na Muhammad. Lakini sikieni maneno yangu, msislimu sasa hivi.
Wakasema sawa. Subhanallah. Akaenda huyu Farwa ibn Hubaira akachukua umra. Baada ya kuchukua umra akakutana na wakubwa wa Quraish, akaanza kuwauliza, nyinyi mna nia gani baada ya hii sulh ya miaka 10? Kwa sababu nikwambia ni baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish miaka 10 hamna vita. Akaanza kuwauliza, nyinyi mna nia gani? Akasema sisi katika hii time ya miaka hizi zinapita, kabla kufika ile miaka 10, tuko tunakusanya watu, tunakusanya silaha, tunataka kupigana na Muhammad, tunataka kwenda kuimaliza Almadina. Katika hii time na yeye anasikia kaingia mkubwa wa Bani Bakr anaitwa Naufal ibn Muawiya. Naufal ibn Muawiya yeye mkubwa wa Bani Bakr. Bani Bakr kama mnakumbuka waliingia chini ya Quraish, na Khuzaa, kabila Khuzaa iliingia chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sulhi ya Hudaybiyah. Fa manake mtu yote akimpiga Bakr, Bani Bakr waniwapiga Quraish, na mtu yote anapiga Khuzaa kama wanimpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa huyu Bani Bakr kaja kwa Quraish akamwambia, mimi beni yangu mimi na Khuzaa kisasi, nataka mnisaidie niwamalize Khuzaa. Fa Quraish wakasema basi sisi tuko na wewe, lakini siri ala tul. Sasa yule Hubaira, huyu Farwa ibn Hubaira yuko anasikiliza, anaona huyu mkubwa wa Bani Bakr yuko anawaambia basi mtakuwa na mimi. Akasema Quraish wakasema sisi tuko na wewe, na hawajakataa, hawajasema kama sisi beni yetu na Muhammad ahidi, hatuwezi kufanya khiana, yote hawajakataa. Akajua kama hii sulhi ya Hudaybiyah itavunjika karibu, kwa sababu Quraish wanaanza wanataka kupigana na Bani Bakr waingilie Khuzaa. Subhanallah. Fakaenda kwa Uyaina ibn Hisn yule mjinga na Al-Harith ibn Auf, akamwambia msislimu sasa hivi, ngojeni, kuna vita vikubwa vitakuja kutoka Quraish na Muhammad. Baada ya vita mnaweza kuingia katika Islam. Subhanallah, maana walikuwa khalas wanaenda wanataka kuslimu. Katika Shawwal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia watu wote fi Madina al-Munawwara kama yeye anaenda al-umra, inaitwa umrat al-qada, kwa sababu ilikuwa mpatano katika sulhi ya Hudaybiyah kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arudi yeye na rafiki zake waje katika mwaka uliopita. Sulhi ya Hudaybiyah ilikuwa katika Dhulqa'da mwaka ule, na sasa tuko Shawwal, kwa hiyo mwaka ishapita. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi na nia ya umra, nani anataka kutoka na mimi? Wakatoka watu 1400 wale walikuwa katika sulhi ya Hudaybiyah na wale walipigana naye katika Khaybar. Juu yake wakazidi watu 600, ikawa watu wote wanatoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika al-umra watu 2000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wabebe silaha lakini waiweke katika ngamia. Akaja Saidina Abu Bakar akamwambia, ya Rasulullah, si baina yetu sisi na Quraish ahd kama hatuwezi kuingia Makka na silaha? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia aiwa, sahih. Akamwambia lakini kwa nini tunabeba silaha? Akamwambia nabeba silaha ya Abu Bakar kwa sababu mimi naogopa hawa Quraish wavunje ahdi baina yetu na watupigane sisi kisha watatuchinja yani. Nao makafiri hawana ahd. Akamwambia lakini vipi tutaingia al-haram katika silaha, haifai. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sitaingia al-haram kwa silaha, lakini mimi nitaiwacha silaha nje ya al-haram, nikihitajia nitaipata, itakuwa karibu na mimi. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua silaha, wakafika Waislamu katika Makka. Walipofika Makka, Makka sasa iko inawaambia hivi, wanajaribu wawaingize katika Makka. Kabla hawajaingiza wakaona silaha, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, hii silaha kwa nini uko nayo? Ahidi baina yetu sisi na wewe, hauwezi kuingia Makka na silaha. Akamwambia na mimi niko katika ahad. Wakamwambia tab, na hii silaha, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hii silaha itakuwa nje ya Makka. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabakisha ile silaha nje ya Makka, lakini akaweka watu wanalinda silaha, watu 200 katika Waislamu. Akawaambia wakimaliza wenzenu umra watakuja kushika pale penu, kisha nyinyi wale hawajafanya umra wataenda kuchukua umra. Basi wakakaa, wakaenda Waislamu umra.
Sasa Quraish ilikuwa haitaki, nataka wamalize umra yao Waislamu haraka. Wakafanya nini? Wakatoa maneno sio ya ukweli, wanatangaza yani maneno sio ya ukweli. Kwa sababu Abu Sufyan kawaambia watu wa Makka wote watoke waende majabalini, hataki watu wa Makka waingiliane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wenzao. Wengine wakatoka, wengine wakabaki. Wengine walibaki, walitoka katika majabali na wengine wakabaki ndani ya Makka. Abu Sufyan akaona hawa watabaki siku tatu, labda wataingiliana na watu wake. Kwa hiyo akatoa maneno sio ya ukweli isambae. Akasema nini? Akasema kama hawa watu wanakuja kutoka Madina, Muhammad na rafiki zake wanayo homa, yani wanipata homa kali. Homa hii inaitwa homa rangi ya manjano, na hii homa ya manjano inaambukiza, yani maradhi mabaya. Fa watu walivyosikia vile wakaogopa watu wa Makka, wote wakatoka. Ikabaki lan Makka haina watu ila watu kidogo tu wakubwa wale wa Makka. Wakaingia Waislamu katika umra, umrat alqadha, wana mukabirin wanasema Allahu akbar, muhallilin wanasema la ilaha illa Allah, mulabbiyin wanasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Awwal marra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenzake baada ya hijra wanaingia Makka, wanaingia Makka baada ya miaka 7. Subhanallah, wanaingia kwa furaha kubwa, wakaanza tawaf, wakafanya sa'i, wakaanza umrat alqadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia ile ishaa, ile Quraish habari wanitoa ya uongo kama wao wanayo homa ya manjano. Akataka kuonesha kama hii maneno sio sawa sawa. Akawaambia Waislamu, akawaambia rahimallahu mri'in arahum min nafsihim alyawma quwwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala anamshushia rahma yule mtu, atawaonesha kama sisi tuna nguvu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua ihram yake, ile nguo nyeupe wanaivaa watu katika umra au haj wanaume, akaiweka chini ya bega lake la kulia na akafunika bega la kushoto. Hii inaitwa al-ittibaa. Akaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kitu inaitwa yarmul. Yarmul ar-raml hiya kutembea kwa haraka, na lakini inakuwa unatembea karibu karibu yani, na mabega yako kidogo unaitikisha. Na hii mtu kama mgonjwa hawezi kuifanya, lazima awe mtu ana nguvu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza ile tawaf, shot za tatu za mwanzo katika tawaf kafanya hivi. Waarabu walikuwa hawajui hii katika jahilia, fa wakawa wanatizama vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika zile shot za mwanzo za tatu anafanya hivi, wakajua kama hii haiwezekani mtu mgonjwa anafanya hivi, na hii kawa sunna, na hii sunna ya wanaume fakat katika al-umra au al-hajj, na inakuwa katika shot za tatu za tawaf za mwanzo, na inakuwa katika tawaf al-qudum, yani haiwi katika mathalan tawaf al-wadaa, na yenyewe sunna. Ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kainzia, fa paka leo iko yule mtu haja mu'tamir anakuwa anaifanya. Fa Quraish wale watu wao wakajua kama hii uongo, Quraish wanisema hivi basi tu. Fa subhanallah, hapa shairi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Abi Rawaha radhiyallahu anhu, akaanza kutoa shairi, anasema maneno ya shairi. Katika yale maneno anasema kama tunipigana na nyinyi, tunikuueni, tunikuonesheni. Fa Sayyidina Umar bin Khattab akamhamakia, akamwambia, ya Ibn Rawaha, usiseme hivi, kwanza sisi tuko katika tawafu. Namba mbili, sisi hatuna silaha. Quraish watahamaki kisha wataanza kupigana na sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia li Sayyidina Umar, ya Umar, inni asma wallahi likalamihim, yani mimi nasikia maneno yake, na maneno yake haya wa Quraish wanahisi magumu yanashuka kwao kushinda mishale. Subhanallah. Fakamwambia, ya Ibn Rawaha, Sema kwa sauti kali, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah la shay'a qablahu wala shay'a ba'dah. Na ikawa sunna mtu akienda umra, bizat akienda Safa au Marwa. Subhanallah, nitamani umra kama mimi ninavyotamani sasa hivi. Tunasikia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya umra na vipi roho zetu zote zinashtaq na zinatamani umra. Ya Rabbi atuandikie umra qarib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza umra yake akachinja, na kuchinja so lazima katika umra, lakini sunna. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachinja na masahaba wakachinja. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka barua kwa Quraish kama niwacheni, nataka kuingia ndani ya Kaaba. Ilikuwa Kaaba inifungwa, Quraish wanaifunga na mifunguo ya Kaaba wanayo. Akaomba aingie ndani ya Kaaba, wakakataa Quraish, wakamwambia wewe ushamaliza umra yako, khalas ondoka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kuwaonyesha kidogo Quraish, akamwambia Sayyidina Bilal, panda juu ya Kaaba natoa adhan. Subhanallah, Sayyidina Bilal aka vile vitambara viko katika Kaaba akapanda, subhanallah, juu ya Kaaba akasimama kwa sauti yake nzuri akaanza kutoa adhan. Allah, mara kwanza adhan inakuwa katika Makka, mara kwanza Quraish inasikia adhan juu ya Kaaba. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alivyofikia Sayyidina Bilal, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Abu Sufyan kasema Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu Abul Hakam. Abul Hakam nani? Abu Jahl eti kamkirimu eti kafa kabla hajamuona huyo abd mweusi yuko juu ya Kaaba anaadhin. Na Ikrima ibn Abi Jahl akasema baba yangu Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu, hajaona kama huyu abd yuko juu ya Al-Kaaba. Angalieni vipi ukibr, subhanallah. Ilikuwa adhani ya Bilal, ilikuwa wanahisi dhiki kama nini, kushinda vita, kushinda mishale, kushinda upanga, ilikuwa sana wanadhiki nayo. Almuhim, Waislamu wakakaa siku tatu wanasali, wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika Makka na wanifurahi sana, subhanallah. Baada ya siku tatu zile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamposa Sayyida Maimuna bintu al-Harith radhiyallahu anha. Maimuna alikuwa ndugu yake Umm al-Fadl. Umm al-Fadl mke wa Al-Abbas, ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akamwakilisha Al-Abbas awe yeye wakili wake, ndo akaolewa Sayyida Maimuna bintu al-Harith, akawa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ummahat al-mu'minin radhiyallahu anha katika hii pahali. Voisha siku tatu, Quraish wakampeleka Ikrima ibn Abi Jahl, akamwambia khalas ya Muhammad, shamalizika siku tatu zako, khalas ondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Ikrima, kwa nini haukai na mimi, uwe mgeni wangu, ule na mimi na nibaki na nyinyi, na mimi sasa hivi nishaposa kwenu na nishaoa kwenu. Akamwambia Ikrima, sina haja na chakula chako, toka katika ardhi yetu. Hapa Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, mkubwa wa Ansar, akamwambia hii sio nchi yenu, lakini hii nchi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kumtukana Ikrima, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa akhlaq zake na karam yake akamwambia, ya Saad, usimtukane, na mimi niko hapa na yeye yuko katika ugeni wetu, yani yeye mgeni wetu. Na hii katika akhlaqu sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna wale watu kama wajinga hivi wa Quraish, hawana maana, sio wale wakubwa wa Quraish, wanataka kufanya ugomvi na Waislamu. Walivyoona Waislamu wanamaliza umra yao na kila kitu kishamalizika na Waislamu hawana masilaha, wakaanza wanataka kupigana na Waislamu na waingilie. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mkianza kufanya chochote mtaita silaha zetu ziko hapa hapa karibu nje ya Makka, tutaita, tutapigana na nyinyi na tutakuonyesheni. Wakaogopa, wakakimbia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka nje ya Makka, lakini akakaa nje ya Makka, kaweka khema, yani kharij al-haram. Wale watu wanawake daima wananiuliza, na watu wengi sana wananiuliza, siku gani Khalid ataslimu? Siku gani Khalid ataslimu? Sasa hivi tunaingia vipi? Sayyidina Khalid ibn al-Walid kaingia katika Islam. Katika hii time Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko khema yake nje ya Makka, kharij al-haram, kamwona ndugu yake Khalid ibn al-Walid anaitwa al-Walid ibn al-Walid, na kuna riwaya nyingine wanasema kama kamwona Abban ibn al-Walid ibn al-Mughira, ndugu yake Khalid ibn al-Walid, akamwita, na yeye alikuwa Muislamu huyo ndugu yake Khalid. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno mazuri ya Khalid, akamwambia inna la Khalid aqlan yuhdi. Allah, yani Khalid ana akili, akili yake na akili yake na hikma, المفروض hii akili impeleke njia ya Islam, impeleke Islam. Sasa hivi watu wengi wanaanza kuingia katika Islam. Kwa nini yeye kakazania haingii? Kwa nini yeye ana akili kama hii nzuri, ina hikma, ana akili sana, kwa nini kakazania kuabudu masanamu? Subhanallah, vipi anaridhika kwa nafsi yake abaki katika hii? Fa akamwambia maneno mazuri, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna la Khalid aqlan yuhdi, yani Khalid ana akili nzuri, mafrudhi impeleke katika hidaya. Walau kanat shaukatuhu maana, yani akiwa yuko na sisi, lanakrimanna wala nuqaddimanna, yani tutamkirimu sana na tutamweka mbele. Ikaenda ndugu yake Khalid akapeleka barua kwa Sayyidina Khalid. Khalid ibn al-Walid akaisoma barua kama imeandikwa ya Khalid, wewe unayo akili inakuhidi, na sasa Islamu inaanza kutoka na watu wote inaanza kusambaa, na wewe mpaka sasa haujaslimu na una akili, faslimu na uje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema na akakutaja kwa vizuri, na akasema ukija tutakukrimu na tutakuweka mbele. Ilivyokuja hii barua, Sayyidina Khalid akiisoma, alivyoisoma ikadondoka Islam katika moyo wake, lakini bado hajaslimu. Akasema nitafikiria. Subhanallah, katika hii time alikuwa kaja Amr ibn al-As kutoka al-Habasha. Nilikuwa hadisieni vipi Sayyidina Amr ibn al-As alikuja kutoka al-Habasha, na vipi Najashi mfalme wa al-Habasha akamwamfahamisha amri ya Islam, na akamwambia kama yeye kaslimu, na akamwambia kama hii inakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoshuka kwa Sayyidina Musa alayhi salam, na iliingia Islamu katika moyo wake. Fa Sayyidina Khalid akamwona Amr, akamwambia unaenda wapi? Amr akamwambia mimi naenda Almadina. Akamwambia unibadilisha dini? Akamwambia mimi sijabadilisha dini, lakini mimi naslimu. Kisha akamwadisia vipi Najashi kasema na yeye mfalme wa Al-Habasha, na vipi kamfundisha Islam, na vipi Islamu ilidondoka katika moyo wake. Hapa Khalid ikadondoka Islam katika moyo wake na ikafunguka moyo wake kwa Islam. Subhanallah, akaja rafiki yao watatu, huyo Uthman ibn Talha alikuwa katika Warabu wakubwa, na alikuwa pahali pake sio ndogo, kama yani katika wakubwa wakubwa wa Warabu, kama Khalid ibn al-Walid na kama Amr ibn al-As radiyallahu anhum. Watatu hawa wakaenda Muhajirin kutoka Makka ila Madina al-Munawwara. Walivofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana, watatu wakubwa wa Quraish wanakuja kuslimu. Akasema mashabab watatu Quraish wakubwa wakubwa alan wanaslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ramatkum Makka bifaladhati akbadiha Khalid wa Amru wa Uthman. Yani Makka alan initupa watoto wake kwetu, Khalid na Amr na Uthman. Kafurahi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fath kubwa hii, yani kitu kikubwa katika Islam na Muslimin, waslimu hawa watatu, lianu walikuwa wao malida ya jeshi na walikuwa ya kuna manufaa kubwa ya Waislamu itakuja kwa kuslimu hawa. Juu yake ikaja kabila ya Khuzaa, wengi wao katika kabila Khuzaa wanislimu katika hii time.
Alivyoslimu Khalid na Amr na Uthman, fakafurahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alan wengi wa Khuzaa wanaslimu. Hivi akarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Madina Munawwara na ikaisha maudhui ya Umrat al-Qadha. Sasa katika huu mwaka ikatokea kitu kikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwapelekea barua malida wa dunia wote, na akaanzia katika malida ya dunia wale nani, akaanzia Heraql, Kaisar wa Rum. Kaisar wa Rum alikuwa takriban kashika nusu ya dunia, na Furs walikuwa Faris wanashika nusu ya dunia ingine. Yani ikiwa hawa wawili wanagombana pamoja. Hata inu bidayat alislam Alfurs upande wa Iran na Russia zote hizi inaitwa Furs, walipigana na Rum na wakashinda wao Alfurs. Hata Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran Karim kasema fi surati Rum ghulibat Rum, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema kama hawa Rum watawashinda baadaye Alfurs, na ikawa katika mwaka wa 7. Yani huyu Heraql wa Rum alikuwa kashika Turkia na kashika Sham yote na Masr na shamali ya Afrika, lakini alikuwa pahali pake Konstantinia, ilikuwa ndo Istanbul katika hiyo time. Sasa alivyowashinda Alfurs, ilivyokuwa vita, yeye katoa nadhir, kasema nikiwashinda hawa Alfurs nitaenda nyumba ya Al-Maqdis, Beit al-Quds, na mimi natembea kwa miguu yangu kwa sababu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushinda. Na kweli ikatokea katika mwaka wa 7, yani kabla barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijamfikia. Barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimfikia mwaka wa 8. Fa mwaka wa 7 kaenda Heraql kama alivyosema katika nadhiri yake, nitaenda na mimi natembea kutoka Konstantinia, yani Istanbul, mpaka Al-Quds Palestine, na yeye anatembea. Akaenda na miguu yake, yani bila kupanda farasi au kitu. Fakaenda njiani, akaota nini? Akaota kama ufalme wake utaisha katika watu wanikhutuniwa, wanifanyiwa khitan, yani wanatahiriwa. Akawauliza waulama wake na wakubwa katika dini, wakawambia nani anakhtatin, nani anafanyiwa khitan? Wakasema hamna mtu anakhtatin illa Wayahud. Fa walikuwa hawajui kama Waarabu na Waislamu wanafanya khitan, yani wanatahiriwa khitan. Maana Waarabu katika kabla aljahiliya pia walikuwa, kabla alislam walikuwa wanafanya khitan. Fa huyu Kaisar wa Rum akasema nitawaua Wayahudi wote, na akaanza kutayarisha kwa sababu ya kuwaua Wayahudi wote wale wako katika Sham, kwa sababu kaogopa katika ile ndoto aliota. Na kweli akaanza, lakini ikatokea kitu, ikatokea kama yuko mmoja katika Waarabu akaiba, alikuwa yuko Sham. Sasa wakaanza kumcheki, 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 wakaona kama yeye kafanyiwa khitan, yani katahiriwa. Akaulizwa, wewe Myahudi? Akasema mimi sio Myahudi, mimi Mwarabu. Akamwambia wewe kutoka wapi? Akasema mimi Mwarabu. Akamwambia nyinyi Waarabu mnafanya khitan, yani mnatahiriwa? Akasema naam. Wakaenda wakamwambia Heraql kama sio basi Wayahudi wanafanyiwa khitan, hata Waarabu. Subhanallah, Heraql huyu Kaisar akasema hii hatari, kwa hiyo itakuja kutoka Waarabu, sio kutoka Wayahudi. Na katika hii time Abu Sufyan na wenzake Waarabu, marafiki zake wakubwa wa Quraish, walikuwa wako katika Sham kwa biashara, kwa sababu nikwambia ni walikuwa wao Abu Sufyan na Quraish ilikuwa haiwezi kufanya biashara kwa sababu Waislamu walikuwa kila mara wanaingilia katika kafila zao wanazipiga. Lakini sasa hivi subhanallah, iko baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Sufyan musalaha, sulh na hudna. Kwa hiyo wakaenda kufanya biashara yao katika ile time. Sasa wakaanza kucheck na yule aliiba, kitu gani nyinyi kwenu Waarabu nitokea? Wanaanza kumuuliza maswali. Yule Mwarabu akasema hamna kitu kipya kinitokea, ila katoka mwanaume anasema kama yeye nabii.
Hapa Heraql alikuwa yeye na ilmu, Heraql na nayo ilmu ya kitab na Taurat na Injil anayo, anajua ilmu yani. Akajua yeye kama hii time sasa time ya nabii. Akaanza kumuuliza yule mwizi, akasema mimi sijui kitu. Heraql akasema niiteni Mwarabu yoyote yuko katika Sham katika hii time. Wakamleta nani? Abu Sufyan na jamaa yake. Walivyoletwa akaanza Heraql kuuliza nani, na hii subhanallah hadith iko katika al-Bukhari, hii Abu Sufyan kaunana na Heraql wa Rum, Kaisar wa Rum. Akaanza kuuliza nani anamhusu huyu mtu anajidai yeye nabii? Abu Sufyan akasema mimi namhusu, kwa sababu alikuwa babu ya Abu Sufyan na mtu watano wanakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yani nasabi yao. Akamwambia kaeni, wakakaa. Kisha akamwambia Abu Sufyan kaa mbele yao. Akakaa mbele yao rafiki zake. Akaanza kusema mimi nitakuuliza maswali unijibu kwa ukweli, na kama hujanijibu kwa ukweli wale wa nyuma yako rafiki zako wataniambia kama wewe hujajibu kwa ukweli. Fa Abu Sufyan anasema katika moyo wake, anasema wallahi nikidanganya hawatasema kama mimi nadanganya, kwa sababu mimi mkubwa wao, lakini sisi kwetu Warabu aibu kudanganya. Angalia yeye mkafiri, lakini ilikuwa aibu kubwa Warabu adanganye mkubwa, yani katika kabila yeye adanganye kitu fadhiha kubwa, na hii kitu kizuri. Akaanza Heraql Kaisar wa Rum anamuuliza Abu Sufyan, anamwambia yuko mtu kasema kama yeye nabii, yani mtume kabla yake? Akasema la. Akamuuliza tena akamwambia hal katika baba zake mmoja mfalme? Abu Sufyan akasema la. Akasema watu gani wanamfata? Watu madhaif, maskini, faqir, au watu matajiri na watu wana nasab? Akasema watu madhaifu na mafakiri ndo wanamfata sana. Akasema, akamuuliza yeye ana nasab, yani sharifu beni yenu kwa jina lake na kabila yake? Abu Sufyan akasema naam. Akaanza kusema hawa watu wanamfata wanazidi au wanapungua? Abu Sufyan akasema wanazidi. Akasema hal mtu akiingia katika dini yake anarudi? Akasema la, hamna mtu anarudi katika dini. Akasema hal nyinyi kabla ya kusema kama yeye nabii alikuwa anadanganya? Akasema la, hajadanganya. Akasema hal yaghdur, yani mkifanya beni yenu na yeye ahidi anavunja ile ahad? Akasema la, havunji. Lakini akasema lakini beni yetu sisi na yeye sasa sulh, hatujui baadaye atafanya nini. Akasema hii basi niliweza kuingiza. Akaanza kuuliza mlipigana naye? Akasema tulipigana naye. Akasema vipi vita beni yenu? Akasema mara si tunashinda, mara yeye anashinda. Akasema anakuambieni nini? Akasema anatuambia kama tuabudu Allah wahda la sharika la, na tuache ile wazee wetu walikuwa wanaabudu, na anatuambia tusali, na atatuambia tuseme ukweli, na anasema sadaqa, na anasema silati rahim wal afaf. Heraql akasema ya yule mtu ana, taban Heraql hazungumzi Kiarabu, yuko mtu beni yao anasema, anafasiria maneno ya Heraql. Akamwambia yule mtu anafasiri, akamwambia mwambie nilikuuliza kuhusu nasabi yake, yani kama yeye sharifu kwa jina lake, ukanambia kama yeye sharifu. Na pia watume wote maambia wote wanaletwa masharifu katika famili zao na kabila zao, yani wanakuwa sharifu sana majina zao. Na nikakuuliza kuna mtu alisema kama yeye nabii kabla? Ukanambia la. Akiwa yuko mtu kasema kama yeye nabii kabla, nikisema labda nataka kufanya kufatilisha. Nikakuuliza hal katika baba zake mfalme? Ukanambia la. Nikasema kama katika baba zake mfalme anataka kurudisha ufalme wa wazee wake. Nikakuuliza mnasema kama yeye anaongopa? Ukanambia haongopi. Kwa hiyo yule mtu haongopi kwa watu, vipi atasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ataongopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Haiwezekani. Na hivi watume na anbiya na rusul. Kisha nikakuuliza watu gani wanamfata, wale madhaif mafaqir wala wale watu matajiri? Ukanambia madhaif.
Na nikakuuliza wanazidi au wanapungua, ukanambia wanazidi. Na hivi iman inazidi, inaanza kidogo kisha inazidi. Nikakuuliza wale watu wanaingia katika dini yake wanarudi baadaye katika dini zao wala la? Ukanambia hawarudi. Na hivi imani ikiingia katika moyo haitoki tena. Nikakuuliza hali yeye anaghdur, anakata ahidi? Ukanambia haghdur. Na hivi waambia na rusul hawaghdur na wahakati ahidi. Subhanallah. Nikakuuliza kama anakwambia ni nini, ukanambia anatuambia kama tuabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tusifanye ushirikino, na akatuambia kwa kusema ukweli na kusali na kutoa sadaka na kuwa katika afaf. Akasema Haraql maneno ya ajabu, maneno makubwa sana. Anazungumza na Abu Sufyan Sayyid Makka, akamwambia kama kweli wewe unayasema hujanidanganya wala neno katika haya maneno nilikuuliza, huyu mtu atakuja atamluku pahali mimi na miguu yangu hii, yani atahukumu Sham. Akasema mimi najua kama yuko nabii anatoka sasa hivi, na huyu nabii sijajua kama atakuwa katika Warabu. Kisha akasema maneno makubwa sana na ya ajabu sana. Akasema nikiwa najua kama pahali pake nikienda, na mimi natamani kumuona. Kisha akasema maneno ya Allah makubwa sana. Akasema lau kuntu indahu, lau kuntu inda, nikiwa niko kwake. Na Abu Sufyan anasikia, anasema lau kuntu indahu lakuntu laghasaltu qadamai, nikiosha miguu yake. Allahu akbar. Huyu nani anasema? Mkubwa wa nusu ya dunia, Kaisar wa Rum, anasema kama akiwa nikiwa kwake, yani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiosha miguu yake. Allahu akbar. Pahali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa inaanza kutokezea. Abu Sufyan aliposikia hivi, katoka na rafiki zake kwa Hiraql wa Kaisar wa Rum, akamwambia rafiki zake amri ya Muhammad, yakasema amru Abi Kabsh, walikuwa wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi Kabsh, yani istihza. Anasema ishaanza kuonekana na ishaanza kusambaa. Abu Sufyan mwenyewe anasema ikaingia Islam katika moyo wangu time hile, lakini hajaslimu, lakini ilikuwa khalas kashaingia imani ndani ya moyo wake. Tutaona Haraql Kaisar wa Rum wiki inakuja atafanya nini na itatokea nini, zote insha Allah katika darsi inakuja. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tunajina biha min jamii al-ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jamii al-hajat, wa tutahhiruna biha min jamii as-sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jamii al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi, wa zidna ya maulana hubban fihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.